Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumepata nafasi leo ya kuongea na mtumishi wa Mungu. Unajua mtumishi wa Mungu Hamisi Lulacha Donatien ametuacha, lakini kuna matukio yaliyopita wiki tatu kabla hajafariki. Aidha, kuna mambo yaliyopita wiki tatu kabla hajafariki. Binafsi nilipoyasikia nikasema hapana, itabidi nimtafute mchungaji EVARISTE kutoka Ufaransa, maana mchungaji EVARISTE wa Ufaransa ni mtu ambaye akili zake kama Wakristo wote tungelikuwa kama yeye, ingilikuwa jambo jema zaidi. Aliposikia mzee Donatien yupo Burundi na hali yake si nzuri zaidi, alifanya safari kutoka Ufaransa akalipa nauli kukimbia aende hata kumuona kwa dakika zile za mwisho. Sasa hili jambo lilinifanya nifikirie sana na kusema kwamba kumbe akili tunatofautiana duniani, na sio tu duniani, lakini katika kumfuata Yesu huwa tunatofautiana akili. Amenibariki sana kwa taarifa yake niliposikia kwamba ameshuka Bujumbura kwenda kumuona mzee. Najua tu kwamba hata yeye moyoni mwake alisema ngoja nishuke, ngoja nishuke nikamwone hata mzee kwa dakika za mwisho. Nafikiri wenda moyoni mwake hilo jambo lilikuja hivyo. Sasa mimi sitakuambia mengi, nitaomba tumsikie mzee EVARISTE, aidha mchungaji EVARISTE ambaye alishuka kwenda kuonana na mzee Donatien wiki tatu kabla hajafariki, na tungetaka kujua ni nini waliongea zaidi sana, aidha ni maneno yapi alimwambia wakati alienda kumuona. Unajua bwana, kulipa ndege kwenda kumuona tu mtumishi wa Mungu. Wengine wanalipa ndege labda aende wakamtabirie au kaumwa, lakini unatoka nchi za magharibi unalipa, unatoa dola zako kama ni elfu ngapi, unaenda na kurudi. Sio jambo jepesi. Napolichunguza hili jambo unasema mchungaji huyu ni shujaa. Basi mimi nitakuwa sina mengi, naomba mchungaji EVARISTE ambaye tuko naye sasa hivi kwa njia moja au nyingine akusaidia, atuambie nini kilichojiri. Asante, ngoja tumkaribishe mchungaji EVARISTE.
Jambo mchungaji.
Hamjambo sana mtumishi wa Mungu.
Ndiyo, habari za siku mbili tatu.
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametulinda.
Kuna jambo ambalo nilifurahi kutoka kwako, nilisikia habari kwamba sababu kanisa la Kimethodista na kanisa la ulimwenguni kote limeachwa na mpendwa wao Hamisi Lulacha Donatien, na katika kupitapita tumesikia habari kwamba ulitoka Ufaransa na kwenda kumuona kwa dakika za mwisho mwezi mmoja kabla hajafariki, na mna mazungumzo mliongea naye. Tungelitaka tujue zaidi nini mliagana naye kwa zile dakika mbili tatu, ili huenda linaweza kusaidia kanisa. Karibu kwa maelezo.
Asante sana mtumishi wa Mungu, ninashukuru kwa swali lako. Kwa kweli nilikuwa na moyo wa kumwona mzee Donatien ambaye tumejuana naye tangu muda wa kutosha. Jua mimi nilianza kutembea Abela miaka ya 1977, ningali mtoto kijana kweli, kijana mdogo, ndipo nimeanza kwenda Abela kumuona Mama Mariam Kinyamarura, naye nikakuta anatumika na wazee wengine watatu ambao wanaomba kwa pamoja, ikiwa ni mzee Yohana Kashaje na mzee Donatien Lulacha na mzee Benoit Sango.
Okay.
Hao ndio watu niliweza kuwajua pale Abela. Nikaendelea kuwa na mawasiliano nao mpaka wakati tukaacha nchi hizi zetu za maziwa makuu, nikaja huku Ulaya.
Ndiyo.
Lakini nikajitahidi kuendelea kuwa na mawasiliano nao, wakiwa ni pamoja na mzee mwingine naye alitumika na huduma ya Abela anaitwa Byalungwa Yoweli. Na kwa ghafla nikaona wamoja wanaanza kutuacha, wanahama dunia hii, wanaenda kwa Yesu. Huyo Kashaje alienda moja kwa moja wakati huduma ya Abela iliyoshambuliwa na wajeshi wa wakati ule. Basi tukabaki na Donatien na mzee Benoit akiwa ni pamoja na Byalungwa ambao walikuwa wananisaidia sana kiroho na kunikumbusha mafundisho yote ambayo tumepokea kutoka nabii wa Mungu Mariamu Kinyamarura. Halafu wakaanza mikutano ya kamati ya watu wa Abela ambao wamebaki katika mji wa Gitarama, Rwanda. Wakaunda kamati ambao imejaribu kuweka kwa pamoja watu hawa na kuchunga ile mafundisho ambayo tumepokea. Basi mikutano ikaendelea, na wakati wanaanza kufanya mikutano nchini Kongo, mimi nikachukua hatua ya kwenda kwa mkutano wa mara ya kwanza pale Kasenga Uvira, na tukawa na baraka nyingi sana. Wa kina Donatien ndio walikuwa wahubiri na watu wengine kadhalika. Hata mimi nami niliweza kuhubiri mara moja pale, na mkutano ikaisha, tukaenda makwetu. Baadaye miaka iliyopita nikarudi tena kwa mkutano huo huo uliofanyika mjini Bukavu. Tukawa na muda mzuri sana, mkutano kaisha. Pia Donatien alikuwa ndiye mhubiri wetu, maana yake ni mtu tunamzoea na anatukumbusha sana mambo na miujiza ambayo Mungu ametenda pamoja na Mama Mariamu. Basi hawa wapendwa, Benoit akatuaga kaenda mbinguni, Byalungwa akatuacha naenda mbinguni. Nikaona mwenye anabaki ni huyu tu, Donatien ndiyo mwenye anabaki kwa wale watu ambao waliungana na Mariamu kwa huduma ya Abela. Nikasema basi Mungu anisaidie niweze kumuona mzee huyu kabla naye hajatuacha, kwa sababu miaka yake ilikuwa inaenda mbele. Basi nikaomba Mungu, Mungu nisaidie nipate nauli ya kwenda Bujumbura, kwa maana alikuwa ameletwa Bujumbura, sababu mbele wakati yule wa mkutano wangu wa mwisho wa Bukavu nilikuwa na lengo la kumuona mzee Donatien, lakini wakati ule alikuwa mgonjwa tabani. Nikafika Bujumbura nikamkuta ndugu Kolamu. Kolamu nikamuuliza namna gani sasa tunataka mzee awe hapa, tufanye namna gani? Kolamu akajaribu njia zote. Tulimpigia simu Kolamu, kuja na mzee, hata kama hataweza kufika Bukavu, basi afike hapa Bujumbura nionane naye ili niweze kuongea naye, nataka kupata maneno yake. Kolamu akasema ninaenda kujaribu kuona kama atajitahidi, hata kama ni mdhaifu, tuone kama anaweza kufika Bujumbura. Lakini mwili kakataa, hakuweza. Kolamu akaja peke yake, tukaenda mkutano na kisha mkutano nikarudi France. John nikarudi na hamu sana ya kuona mzee. Nikamuuliza Kolamu, tufanye nini? Je, nichukue tiketi nikuje mpaka Kigoma niingie kambini pale Nyarugusu njoo nipate kuzungumza na mzee? Akaniambia hapana, hapa hatuna ruhusa ya kupokea watu wa nje ya kambi. Basi nikajiuliza sasa, Mungu nitafanya namna gani? Mungu nisaidie nione mtu huyu, sijui siku ngapi zinabaki kwake, kwa sababu wengine wote wametumika naye wameshahamishwa. Basi kwa muujiza nikasikia, ninaweza kusema ni muujiza, nikapata habari ya kwamba mzee kwa sababu ya magonjwa yake walikuwa wakimleta kila mara kwa mara Bujumbura kwa matibabu, na wameamua sasa wamulete kukaa Bujumbura karibu na madaktari wake. Nilipopata habari nikafurahi sana sana, nikawaza nimemgombeza ndugu yetu Zakaria kwa sababu hakuniambia kwa haraka, alichelewa kuniambia. Nikamgombeza sana, kwa nini haukuniambia moja kwa moja nikuje? Basi nikasema hakuna shida, la muhimu ni kwamba nimejua. Nikaanza sasa kujitayarisha, nikauliza Mungu, Mungu nipe bie ya avion niende, nataka niende. Basi ikawa nilipata hiyo habari kwa mwezi wa Septemba, mwezi wa 10 najaribu, nikaona nafasi ya kuja ni kama mwezi wa pili peke yake, mwisho wa mwezi wa pili mwaka huu. Nikachukua hiyo BA ya kuja Bujumbura mwisho wa mwezi wa pili, na kweli nikakuja na furaha sana kusema nakuja kuona mzee wetu Donatien Lulacha.
Ndio.
Kufika pale Bujumbura nilipitia kwanza ile mahali wanaita Gicaniro, ni mahali pa maombi ambayo yanafanyika kila siku tangia Jumatatu hadi Jumapili, kila siku maombi haikati, na wanaanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi Disemba. Hiyo chumba ya maombi iko pale. Nilipitia pale njo wakanipeleka kwa mzee Donatien kwenye ako, nikamkuta baba tabani tabani, hata hajiwezi hata kuzungumza hawezi, kusimama hawezi. Basi nikajiuliza, Mungu, sasa hii ni namna gani? Nilikuwa nafurahia sana kufika na mtu hawezi kusema, namsemesha hawapi, hakuna neno linatoka kinywani. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hakuna neno hata moja inatoka. Ni mtu wa kunyanyuliwa, wanapeleka kitandani, wananyanyua, wanaleta, wanakalisha kukiti. Basi nikajiuliza, Mungu, nitafanya namna gani? Baada ya siku 4 nikaona ishara inafanyika. Nilikuwa na kawaida ya kumsalimia kila asubuhi, jambo jambo baba. Hakuna jibu, hakuna jibu. Hiyo siku ya baada ya siku 4 nafika namuuliza baba jambo, akasema jambo sana. Nikaruka na furaha, kumbe angali ana uwezo wa kusema neno jambo sana. Nikafurahi sana, nikashukuru Mungu kwa hiyo. Na baadaye nikaona kwa utaratibu, naona mzee ananyanyuka mwenyewe, anasimama bila msaada wa mtu mwingine yeyote. Naona anasimama, anafanya hatua kama 5 hivi, anatembea yeye mwenyewe. Nikasema Mungu, hii ni ishara. Basi siku ya 5 njoo nikamwambia, sasa mzee, ni wakati wa kuongea na wewe, maana nimekuja na lengo langu, lengo la safari langu ni wewe, hakuna mtu mwingine. Basi akawa angali dhaifu sana, nikatafuta nafasi kumuongelesha kidogo, nasema namuuliza maswali manne matano, anafaulu kujibu limoja. Nikasema ni asante hata kwa lile limoja. Basi tukafanya hata siku ya 6 ikawa ni hivyo, na nilikuwa na huduma ile ya maombi ya Gicaniro, tuko tunafanya kila siku magharibi jioni tunafanya, lakini asubuhi niko tu na mzee, tunashinda pamoja mchana mzima. Njoo nikaona Mungu amenifanyia hiyo neema ili niweze hata kumsikia, hata kama Mungu hajaondoa mpango wake wa kumchukua, lakini akanipa kale ka nafasi, baba akaweza kusema. Sasa alisema nini? Nikamuuliza maswali kuhusu huduma ya Mungu kwetu hapa Ulaya na wapi.
Lakini majibu yake machache akajibu akisema ni lazima kusimama kwa imani na kumwangalia Yesu na kumfuata nyayo zake.
Amen.
Ndio jibu la kwanza ananitolea. Naendelea kumuuliza, nasema ni kumtazama Yesu peke yake, si kutazama kama vile watu wanapenda, ni kutazama kama vile Yesu mwenyewe anapenda. Njoo kusimama kwa imani juu hiyo. Akaendelea kunijibu, anasema hivi, kama mambo ni kama yale unayoniambia, ni kuomba Mungu atatue hizo tatizo. Mungu, kuomba Mungu atatue hizo tatizo. Ukiingizwa katika kundi la bibi harusi. Nikasikia neno hilo linanifariji sana. Ukiingizwa katika kundi la bibi harusi, Biblia inasema msijisumbue kwa jambo lolote, ndio neno aliniambia, na bali kwa maombi na kusali.
Ndiyo.
Nikasema amen. Akasema mambo yakiwa magumu ni kuyaleta mbele za Mungu, hakuna njia ingine, ni kuyaleta mbele za Mungu, maana hakuna magumu kwake. Mambo yakiwa magumu ni kuyaleta mbele za Mungu peke yake,
Ndiyo.
hakuna mahali pengine, kwa sababu hakuna neno ni gumu kwake Mungu. Anatatua kila jambo. Nikasikia ni neno la faraja pia.
Amen.
Ukiona jambo linakukalia, ukiona jambo ni ngumu, weka mbele za Mungu. Uwe unamwambia Mungu na raporo zote, mwambie kila ulijaribu kufanya, mwambie raporo zote, na Mungu atatatua. Hiyo ndio neno alisema, Mungu atatatua.
Ndiyo.
Basi kwa sababu hakuna lenye linalomshinda Mungu. Nikamuuliza sasa, Baba, neno gani utaniachia, utanipatia neno ambalo unaweza kunipa, neno la faraja nitakaa nalo, ni la kumbukumbu, ni neno la ukumbusho kwako, kwa sababu baadaye nitaondoka nirudi France, lakini nataka niende na kaneno kutoka kwako. Akajibu akasema, tusichanganye na watu wa giza. Akasema tusichanganye na watu wa giza.
Amen.
Akasema tena watu wasiookoka inakatazwa katika Biblia, ndani ya Biblia inakatazwa tusichanganye na watu wasiookoka.
Amen.
Usifungwe nira pamoja na wasioamini. Akasema, anasisitiza neno hilo, usifungwe nira pamoja na watu wasioamini. Nikasikia ni neno la faraja. Basi nikapata baraka ya mwisho, akachukua nafasi kuniombea.
Ndiyo.
Nikasikia kweli Baba akaomba neno lenye, akaomba ombi la nguvu, na nikasikia baraka za Mungu ndani ya ombi hilo. Na aliposema amina, basi nikajisikia nafurahi moyoni mwangu, na kumbe njoo kuonana yangu na yeye ya mwisho.
Ndiyo.
Basi siku zangu za kukaa pale zikaenda kwa mwisho, na wakati ninajitayarisha kurudia, watu walikuwa wananipigia simu wananiuliza, je, umemwona mzee? Nasema ndio, tumeonana. Je, ameweza kuongea? Nasema ndio. Wakaniambia hivi, kumbe wewe ndio sababu mzee ameendelea kukaa. Mungu amefanya akungoje mpaka ukuje, mpaka ukuje. Mungu akamweka pale, akamchunga pale mpaka wewe ufike, kwa sababu ulikuwa na hamu kubwa ya kumuona tangu miaka 2. Sasa kumbe ndio hivyo. Nilipotoka pale ninarudi nafika nyumbani, wananipasha habari, wapi mzee, mambo yamerudi tena kuwa mbaya nyuma ya wakati kuliko ile wakati. Na baadaye wakasema tayari amehama ameenda.
Mm. Mm.
Kumbe sasa ndio mchungaji mmoja akaniambia hivi, wewe ndio ulizuia mzee asiende kabla haujamuona. Kabla hajamuona. Nikasema kweli inawezekana, kwa sababu ilikuwa ni mahitaji yangu, na Mungu amejibu akanipa nafasi hiyo ya kuzungumza na mzee na kupata neno lake la mwisho. Mimi ninapendelea sana kufanya neno kama hiyo, hata wakati mchungaji Byalungwa kabla hajaondoka, nimeshika safari kwenda kumuona na kupata maneno yake, na nilikuwa na wakati yeye hakukuwa mgonjwa namna hivyo, aliniongelesha mambo mengi na nikayachunga, nikayashika, nikayaregistre mpaka leo niko nakumbuka tu maneno nimeachiwa na huyo mzee.
Mm.
Basi ndio nikasema ni afadhali niwe na maneno machache ambayo nimeachiwa na mzee Donatien Lulacha. Kwa kifupi, hiyo ndio habari ya safari yangu kwenda pale. Nikasikia ni baraka kubwa, hata kama hii huduma ya Abela hapa Ufaransa haijakubalika, watu hawapende hiyo injili kweli. Ni ngumu sana. Ninajaribu kuambia watu jinsi ya kuishi maisha ya utakaso, jinsi ya kukaa na Yesu kwa njia ya kungojea kurudi kwa Yesu. Watu wananiambia wao ni Wakristo, lakini hiyo mambo yako ya utakaso ni mambo ya Kiafrika, haiko hapa, haiwezekani. Basi nataka tu kuomba Mungu aendelee kulinda walio wake. Sisi tulio hapa Ufaransa, ninyi mlio kwenda huko Amerika, jameni, tuchunge yale tuliyoyapokea, mwovu asije akatupokonya yale maneno ya baraka ambayo tumepokea kutoka kwa Yesu. Ni maneno ambayo yatatufikisha mpaka mbinguni, kwa sababu tukiacha na tunaacha uzima wetu, tunaacha kuingia mbinguni. Nikaona ya kwamba ni baraka kubwa kuweza kuandikwa katika hiyo hali ya kuwa bibi harusi wa Yesu. Ni neno la baraka sana. Mungu akubariki na usalimie wapendwa wote, na imekuwa furaha kwangu kuweza kueleza habari ya hiyo safari yangu, na Mungu atubariki kwa pamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.